J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha nne.
Hii ni J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani, kama ambavyo ilivyo msemo wetu, lakini kauli mbiu yetu ni kukupa kila kitu ambacho kinahusu burudani na michezo katika wakati sahihi. Leo nipo hapa katika Coco Beach, katika viwanja vya Coco Beach inapofanyika bonanza kubwa la kukata na shoka la Simba Sport Club ambayo wanafanya ikiwa kama shamra shamra, lakini pia kwa ajili ya kujiandaa kuelekea mechi ya African League ambayo itachezwa pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa mnamo tarehe 20 mwezi huu, ambayo itachezwa mechi ya ufunguzi wa Super League ambayo itachezwa mechi kati ya Simba Sport Club ya Dar es Salaam, lakini pia itachezwa na Al Ahly wakicheza katika uwanja huo, katika kuhakikisha kabisa kwamba mechi za ufunguzi zinakaa vizuri kabisa. Siku hiyo pia itakuwa ni tamasha, kwa sababu ni tamasha, itakuwa ni mechi ya ufunguzi, lakini pia itakuwa ni tamasha la ufundi. Simba Sport Club imeandaa leo tamasha, nikimaanisha bonanza ambao hapa itachezwa matawi mbalimbali yatakuwa na timu zao wakiwakilisha matawi yao ya Simba Sport Club wakicheza katika mechi mwanzo hatua ya kwanza mpaka fainali ambayo itachezwa hapa, na mpaka sasa hivi tayari mambo yameshaanza. Kikubwa ni kuhamasisha Watanzania kujitokeza kwa wingi pale tarehe 20 mwezi huu katika mechi ambayo itapigwa katika uwanja Benjamin Mkapa, Super League. Na kama ambavyo leo kupitia hapa uwanjani pia kutakuwa kuna nafasi ya kila mwana Simba kupata nafasi ya kukata tiketi katika maeneo haya. Mengi zaidi na kwa kila kinachokuwa kinajiri hapa, endelea kutufuatilia J&R Mtita TV kwa kila kinachoendelea kwa wakati huo. Mimi naitwa Maria Mtonge, nyuma ya kamera niko naye mwenzangu Babu Ali katika kuhakikisha kabisa kila kitu kinakuwa under control. Endelea kutufuatilia tukupe kila kinachojiri katika uwanja huu wa Coco Beach.
Naitwa Shedrack Mbatiani Masai Simba.
Sasa wewe ni shabiki wa Simba kama ninavyokuona, unatoka wapi? Lakini pia wewe ni shabiki kutoka tawi gani?
Mimi ni shabiki wa Simba kutoka tawi la Wazo Hili.
Wazo hili kwa wapi hiyo?
Wazo Hili liko Tegeta, Wazo Hili Tegeta kiwandani hapo chini hapo.
Wazo hili.
Wanaipa Wazo Hili.
Sawa, leo nimekuona umejitokeza leo. Kitu gani ambacho kimekufanya wewe kama shabiki utoke Tegeta kuja mpaka hapa?
Sio Tegeta tu. Sisi tunatokaga, yani tawi letu sisi tunatoa gari kila mechi ya mkoani. Juzi tulikuwa Mbeya, mechi nyingine tulikuwa ile ya na Power Dynamo kule Zambia. Tumekuja sio hapa tu, hii ni hamasa tu ya kuelekea kwenye ushindi wa kwenye ufunguzi wa Super League. Kwa sababu Super League ni nani kubwa sana, ni nani kubwa, dunia nzima inaangalia pale. Alafu tumepewa nafasi sisi Simba, natakiwa tupewe hamasa tujaze uwanja pale.
Sawa, kwa maana hiyo ni kwamba mnategemea mtaujaza uwanja, lakini leo ukiangalia mpaka sasa hivi watu wapo, lakini sio kama ambavyo labda wengi walitarajia. Unahisi wana Simba wanakwama wapi?
Hamna, Simba hawakwami. Simba hawakwami. Yaani hapa watu wapo kwa sababu ili wametoa jana tu tangazo kwamba tukutane wapi, tukutane. Ili ni hamasa tu ya hapa. Na tunaendelea kuanzia leo, tunaendelea kesho, tunaendelea. Yaani kama siku tatu zote tunaendelea, tunapiga hamasa. Hapa tumeweka Coco Beach, kesho tunaendelea tena Tua Ngoma, si sehemu gani, sijajua ratiba nzuri. Tunaendelea na kesho na kesho kutwa.
Sawa, kuelekea amesema kwamba ni shamra shamra au ni kuhakikisha kwamba kila mtu anapata hamu ya kama mwana Simba. Hii inaweza ikawa sababu ya nyie kupata ushindi, lakini pia ikawa sababu ya wanasimba wengi kujitokeza uwanjani siku ya tarehe 20.
Ndio maana yake, ndio sababu ya yani hamasa hii ni kutokana ili wana Simba wajae uwanjani, ndio tiketi zinauzwa hapa, jezi zimetoka mpya juzi, yani kila kitu kiko hapa, tiketi kwa mfano ile nani nyingine imeshajaa, ile imeanza VIPB na ndio Platinum ishajaa tayari.
Platinum.
Sasa tunakuja huko kwenye mzunguko. Sasa mzunguko ingine rafiki 7,000 au 7,000 huwezi kukosa kwenda kuiangalia Simba ya Chama Leoni, unamwangalia Tau pale, Unamwangalia Al Ahly, maana nani Al Ahly ni kilabu kubwa. Ni kilabu kubwa kwa Afrika, mara 11 wanachukua ile kombe. Kwa hiyo ni vizuri tu kwenda kuangalia kwa 7,000, bado kiingilio rafiki sana.
Sawa, watu wengi wanasema kwamba ile jezi ambayo imezinduliwa kwa ajili ya mechi ya Al Ahly kwamba imeandikwa pale haiwahusu, lakini imeandikwa ni mechi kati ya Simba na Al Ahly peke yake. Watu wengi wanahoji kwamba inawezekana Simba hamjiamini kwamba mechi hiyo inaweza ikawapa nafasi ya kucheza mechi nyingine. Kuna ukweli wowote?
Kucheza mechi nyingine vipi?
Yaani kwamba katika nafasi hii, katika hii hatua ya kwanza kwamba hamvuki katika hatua nyingine, kwamba mtaishia kupigwa na Al Ahly.
Hayo ni maneno ya upande wa pili. Sisi tunajua upande wa pili wanakuwa wanachonga. Wamefungwa na Ihefu kule, wanapiga kelele. Tumefunga, tumefunga Singida, wanaanza kupiga kelele. Oh, ilikuwa offside. Sasa offside kuna refari, kuna mshika kibendera, kuna nani, kuna kamisa. Wote hao hawaoni yeye, hao ni wambea tu wa upande wa pili. Sisi hatuhusu. Sisi shughuli yetu ni kushinda tu basi.
Kwa hiyo kwa maana hiyo unaamini kabisa Al Ahly atakula hapa na kule nyumbani kwake?
Hapa anakula hapa na sisi tunawatoa kabisa. Sio kwamba wanakula hapa na huko kwao tunaenda kushikilia bomba na wanapigwa huko huko kwao.
Sawa, lakini pia ukiangalia labda sehemu gani ambayo unatamani mwalimu angefanya mabadiliko ili iwe mechi ni nzuri, lakini pia mpate ushindi ambao nyewe mnautarajia?
Mimi mshabiki, mimi nataka matokeo. Habari ya kwamba leo kocha afanye mabadiliko gani, wachezaji wapo wa kutosha. Yaani kocha yeye anafanya mabadiliko, anashinda nao wachezaji yeye. Mimi siwezi kufanya kupanga huku, huu ndio kwa ushabiki. Mimi shabiki nasikia matokeo. Habari ya kwamba refa kocha afanye hivi afanye hivi, mimi hilo hainihusu. Hiyo yule ana fani yake, mimi na fani yangu ya upiga kelele ushabiki basi.
Sawa, asante.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.